Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hujapata tiketi yako ya Castle Lite. Da! Da! Da nini? Da wimbo wa NANDY na ALIKIBA, unanielewa?
Na Alikiba. Yes. Ah.
So tunaye ALIKIBA pamoja na NANDY kwenye Extra Extra Large.
Yeah, yeah.
Hi NANDY.
Hi.
Mtufule wa nenga huo.
Kaka, tuenda taratibu tu kakangu.
Eh.
Ali, karibu sana kwenye Double XL my brother.
Thank you so much.
Imekuwa muda sijapata nafasi ya kukutana na nyie wote wawili.
Yes.
So nyie wote wawili mnaenda kukutana wa Tanzania kwenye stage ya Castle Lite.
Now you already know chemistry yao ni fire sana wakiwa kwenye stage.
Yes.
Yaani ndio maana tukaanza kwanza na hii collab kuwakumbusha watu kwamba umekosa tiketi da. Yaani wewe imba tu da inakutosha.
Na mtaifanya kwa pamoja.
Yeah?
Ida.
Sasa hiyo utataka tusi za kambi.
Okay.
Maandalizi ya Castle Lite grand finale kwa Dar es Salaam yanamaanisha nini kwako? Kwanza kuchaguliwa kuingia kwenye hii lineup ya grand finale ya Castle Lite. Najua wewe sio mgeni kwenye hizi kazi.
Yanamaanisha nini?
Kwa upande wako.
Sijaelewa sasa swali lako umeweka kitofauti.
Kwa sababu umefanya vitu vingi sana kwenye muziki. Wewe NANDY, yani ukiangalia lineup ya Castle Lite
Ina watu wazito.
ina watu heavy kabisa. Ni watu ambao kiukweli maua yenu inabidi tu tunawapa maua kila siku.
Yeah.
Tukizungumzia kushare stage na wasanii wa kimataifa, sio mara yako ya kwanza, NANDY sio mara yake ya kwanza.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo unajua kwa mwaka huu lazima itakuwa inaleta, kuna picha inaleta kwenye muziki wako.
Kwa experience yangu mimi nitazungumza kitu ambacho naelewa kwamba Dar es Salaam ni, unajua kabisa Dar es Salaam ni mji, ni mji mkubwa sana ukija katika upande wa burudani,
Sure.
Yeah, true.
na kuuweza sio kitu kidogo. Umeelewa? Kwa sababu challenge iko kubwa sana, sehemu za burudani ziko nyingi sana, mpaka umhamasishe mtu afike kuja kukuangalia, it means kwamba you deserve it. Yani unatakiwa kuwepo, watu wanatakiwa kuwepo eneo ambalo upo. Sasa msanii kama mimi, kiukweli kwangu ni mileage kubwa sana, umeelewa? Of course nimekuwa kwenye game muda mrefu, lakini nawatumikia vile ipasavyo, nawafurahisha vile ipasavyo.
Yeah.
Yeah, hiyo ni kwa upande wangu, kwa kuona kwamba nimechaguliwa siku ya kilele cha Superior Sets ambayo itafanyika pale siku ya mwisho tarehe 30, si ndio?
Yeah.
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 Yeah, so hii kwangu ni kubwa. Hii kwangu ni kubwa sana, na ukiangalia kuna international artist kama SEAN Paul. Mara ya mwisho nilikuja kumuona SEAN Paul wakati Fiesta walimletaga kipindi zamani sana.
Remember that. Ni kweli.
Kwa yeah, leo na share naye stage. I mean this time nakuja kushare naye stage, kwa ni kitu kikubwa kwangu pia. Yeah.
NANDY, wewe vipi, umejipangaje kwa ajili ya show na ulishawahi kukutana labda siku moja na SEAN Paul hata kwenye mitikasi zako?
Mm-mm. Kiukweli sijawahi kukutana naye and niko so excited kwa sababu itakuwa ndo mara yangu ya kwanza kushare naye stage, and kiupande wangu nimejipanga sana sana. Ni lazima yeye awe na cha kuhadisia kama ambavyo sisi tutakuwa na cha kuhadisia hapa.
I love that. I love that.
Yeah.
Yaani anatakuwa akitoka hapa aseme kule Tanzania kuna wanamuziki ambao hawana mchezo kwenye stage. Yeah, I think hiyo ni heshima kubwa ambayo tunataka kuiweka katika nchi yetu na shout out kwa Castle Lite pia.
Oh yeah.
Na hivi ni kweli umeichonga shape yako hivi? Maana
I know.
Eneo kama eneo.
yanazungumzwa mengi mtaani.
So tumalize kwanza mambo ya Lugalo Golf Course tarehe 30 au.
Ona. Umeshindwa kuvumilia.
Okay, sawa.
Noma sana. Lineup inajieleza kwamba bwana we.
Hatupumui.
Inabidi upate tiketi yako mapema, si ndio? Lineup inajieleza kwamba kiukweli sio show ya kukosa.
Yeah.
Yeah.
Kuna show zile watanihadithia au nitaangalia tu vile viclip, hii
Yeah, hii sio ya kukosa hiyo.
Sio ya kukosa, sio ya
hairuhusiwi.
Yeah, man.
kukosa.
Ukisikia extra cold, of course ni kutokea Superior Set ya Castle Lite. Fanya kitu kimoja.
Sure.
Oh yeah.
Kama bado ulikuwa ufahamu, naomba tu nikupitishe au nikupeleke, nikupe tour. Tunadondoka Jamaica. SEAN PAUL, Dirty Paul huyu hapa kwenye stage kutokea Nairobi hadi Kenya.
Wewe
BN kutokea Sauti Sol, Afrika Kusini tunadondoka South pale kwa Madiba, Clay huyu hapa. Tanzania, naja kuwakumbusha kweli.
Hapa.
Anyway, King Kiba huyu hapa, NANDY huyu hapa,
wakumbushe.
Yes.
Striker Jaiva yule pale. Sio hapa ndani lakini atakuwepo, au sio?
Atakuwepo, yeah, sure.
BALAA na nusu, DJ Ali B pamoja na Superior Set DJs. Kwa hiyo cha kufanya, Jipatie tiketi yako mapema na tiketi bado zipo na ongezeko la bei litaweza likaendelea kama ukiendelea kusuasua. Kuna zile zinaitwa early birds hivi ambazo sold out ni gani? Table.
VIP tables.
Ah, tables.
VIP tables sold out.
Ah.
Hii inaenda kaa tofauti hivi. Yaani zile VIP zile meza ndo zinakuwaga za mwisho, yani kuja kuisha. Lakini sasa hivi VIP tables zote zimeisha.
Sold out.
Yeah.
Yani VIP tunaingia na masuti kama alizogonga Kiba hapa.
Kama Alikiba.
Ili shati naweza nikapata pia liko limeandikwa hivyo hivyo Alikiba, maana naona
Kama ni custom made fulani hivi.
Sudi.
Itabidi waandae VIP plus.
So general 15,000.
VIP plus.
Mhm.
Hapo unapata Castle zako 5. Alafu VIP 50,000. Hapo unapata Castle 10.
Okay.
Upewe nini tena?
Ah.
Si show hiyo, unaenda enjoy show na fresh kabisa.
Ushinde mwenyewe. Yeah.
Kwa hivyo kama bado bana, sasa hapo kwenye meza kama sold out tunafanyaje sasa hivi? Au tuimbe tuimbe VIP eh?
VIP, yes.
Yeah.
Basi VIP. Ish, umesikia VIP iko 98% wanakaribia.
Oh.
So muda so mrefu utasikia sold out.
Yeah, sure.
I'm sorry, kwa jitahidi au sio uweze kupata zile either general za 15,000 bado zipo, so jipatie mapema. Na unapataje tiketi yako? Ingia kwenye app ya Nilipe, chukua tiketi yako pale mapema, na hii show sio ya kukosa. Fuatilia kurasa za Castle na Clouds FM pamoja na Straight Up Vibes kufahamu superstar gani ambaye atakuwepo, utakuwa naye pembeni. You never know.
Yeah, sure.
Sometimes umefika bana, bana wewe upo. Of course sababu hii ni show ya show kubwa, kwa hivyo kila mtu anatamani kuwepo.
Yeah.
Kunywa kistaarabu, haiuzi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Line up heavy sana.
Ah, big time.
Niulize tu unaenda kaa pale na unaangalia Alikiba anapiga, unajua wale wasanii wakubwa za bana, can I jump into Alikiba akata anapiga, mjomba akapenda huu wakati Nandy anapiga, na nimependa strategy ya Nandy kwamba mwamba akitoka hapa akahadithie kwamba da ise bongo si
Oh. Eh. Noma.
No, yeah, sure.
mchezo. I love the vibe, eh?
Yeah. Mara ya mwisho mara ya mwisho nilikuwa nakukumbushaje Breezy, mara ya mwisho kama uliangalia performance ya Nandy kwenye tuzo za TMA utanielewa vizuri.
Bodi kinanda. Bodi kinanda. Yeah.
Ehe, pamoja na Alikiba ulishuhudia show yake ilivyokuwa. I don't know this time around Nandy amejipanga vipi, especially kwenye matumizi ya band, kwa sababu improvement ni kubwa sana kwenye live.
Yeah.
What's poppin'?
Kama nilivyosema mwanzo, sasa hivi lazima, unajua muziki wetu umekuwa very serious na watu wanafanya vizuri sana na tumejua thamani ya muziki, na ukiangalia matamasha makubwa makubwa, ukiongelea kama Castle Lite, matamasha yao yako daily na wanawaleta wasanii wakubwa sana. So unapopata opportunity kama hii na kwa mtu kwa mfano kama Nandy, mpaka why Nandy, that means nafanya kitu kikubwa na anaona kitu ambacho nakifanya.
Yeah.
So kupewa jukwaa kubwa kama lile, sidhani kama naweza nikaja kimchezo mchezo.
Yeah.
Ukiongelea kuhusiana na swala la live band, of course tunafanya mazoezi kila siku. Ukiangalia growth ya Nandy every day, alipotoka kwenye live band na sasa hivi iko tofauti, na tunatamani tupate matamasha makubwa kama haya mengi ili tuweze kuonyesha uwezo kwamba jamani, wa miaka mitatu ya nyuma ni tofauti na miaka ya sasa hivi.
Ya sasa hivi, sure.
Yeah.
Ndio maana watu wengi hata ukiongelea show ya TMA ya tuzo, watu walikuwa surprised kuona Nandy kumbe una kiwango hichi cha kuimba live na vitu kama hivyo. So I think na ule ulikuwa ni muda mchache. I think hiyo tarehe 30 na muda wangu wa kama masaa mawili kama sio lisali moja na nusu.
No.
Tunaanzia tulipotoka kule kwenye kivuruge mpaka tulipoishia.
Bana.
Na kuna hati nikatambulisha na wimbo mpya pale siku hiyo.
Ah, no sana.
Oh.
Kwa hiyo ni live band pure, yani kila kitu kitakuwa organized. Wata enjoy show kiukweli. Yeah.
Kutoka kwenye EP ya Alikiba, ipi ni track ambayo uko excited kinoma kuiperform siku hiyo? King.
Naugua.
Hapo hiyo ni ya nani? Sikiza Alikiba.
Kanichekesha, amesema hawezi kuja kimchezo mchezo. Okay, mimi of course mi nyimbo yangu naipenda sana, ni naipenda Chibaba sana katika EP yangu lotoa ya Starter, lakini kuna nyimbo ambazo nikisikiza zinanifanya na najikuta niko katika mood yangu yenyewe kabisa yani.
Okay.
Kuna nyimbo zinanifanya ni calm down hata kama nikiwa katika mazonge mazonge mengi. Yeah, siwezi kuzitaja lakini nitaziperform hiyo siku.
No, yeah.
Yeah.
Na umezungumzia kuhusiana na swala la band, ALIKIBA kwenye band ndo mama yangu.
Noma sana. Ah.
Yani kwa hiyo mimi nafikiria tarehe 30 Novemba, nazungumzia Jumamosi inayokuja. Tukisema tarehe 30 unaona kama mbali hivi. Jumamosi ijayo pale Lugalo Golf Course inabidi uwepo pale. Kama uko mkoani, pata tiketi yako mapema, safiri njoo. Tiketi zile za shilingi 15,000 bado zipo general, alafu kuna VIP ya shilingi 50,000 ambayo na yenyewe unaambiwa hatihati iko kwenye asilimia 98 kuweza kuisha. Kwa hivyo wahi mapema tiketi yako kupitia app ya Nilipe, right? Sawa, tuishi hapo. Guys, tunaomba tuwape nafasi ya dakika moja moja walio mzungumzie. Sisi tuko excited kuona show yenu mkishare stage na SEAN PAUL.
Yeah.
Nyie mko excited kushare na, I mean, kushare, mko excited kama tunavyoona sisi au nyie mko excited na vitu vingine? Unajua kuna ile huyu mpenzi wangu, kumbe huyu mpenzi wako yeye sio mpenzi wako wewe. Hebu wewe tuambie nyie mko excited na kitu gani?
Of course kwanza kabisa kulinda brand, hilo la kwanza.
Asante kaka.
Ndio. Shobo shobo utaki.
Asante.
Kulinda brand yani cha kwanza kabisa. Lakini vile vile kama alivyosema NANDY, huyu jamaa akiondoka ataenda kuhadisia nini huko?
Ndio.
Lazima asikie kwamba kuna kitu kilichafuka hapa. Hata wakati anakuja nakuta watu washa sweat yani unaelewa? Lakini vile vile ni siku ambayo ni moja pia ya historia ambayo of course ilishakuwa historia before SEAN PAUL kuja hapa, lakini Castle Superior Sets wanakuja kutengeneza historia nyingine, kuleta international artist, lakini kuperform katika stage ya wanamuziki.
Yeah.
Okay.
Unaelewa, wanamuziki.
Yeah.
Wanamuziki means kwamba watu ambao wanaweza kumudu band. Umeelewa eh? Na mi sina shaka katika hilo. Lakini vile vile burudani, kiukweli sisi wote ni performers tu, wazuri tu. Na ukiangalia Jaiva pia ana crowd yake kubwa tu sasa hivi anafanya vizuri.
Very true, very true.
Ni msanii ambaye nilimtabiria muda mrefu.
Okay.
NANDY sina shaka naye, of course Bien, of course mwanamuziki kabisa.
Yeah.
So yeah, mimi I'm excited sana tu na ningependa kuwakaribisha kila mtu aweze kufika kwa sababu sio siku ya kukosa hiyo siku ya tarehe 30 pale Lugalo.
Yeah.
Ni siku ya kuikimbilia kwa kweli. Kama watu hawajapata tiketi na kama kuna zingine zimeisha, wazee ongezeni bwana.
Wafanye kuongeza.
Fanyeni mpango bwana, ongezeni. Tunahitaji kila mtu aje.
VVIP zimeisha. Meza za VVIP zimeisha.
Tunahitaji kila mtu aje kwa sababu it's going to be very massive yani kabisa.
Yeah,
Yeah.
Sure.
I like it.
Yeah.
Excited.
NANDY
Lakini mimi naona ALIKIBA kamaliza kila kitu. Kiukweli tukutane tarehe 30, yani ni Jumamosi ijayo.
bwana.
Push up kwa wingi.
Historia lazima iandikwe.
Noma sana.
Mwanamke niko mwenyewe pale. Yani
Yeah, sure.
Ah.
ALIKIBA mwenyewe jipange.
It's all about Castle Superior Set 2024.
Kwani mimi na tutashindana bibi?
Huh?
Mna baridi.
Mimi nilikuwa nawaza hiyo stage the way ambavyo itakuwa.
Tunanyosha pale ile ngoma yetu.
I don't know, my brother Sniper. Utatuambia hiyo
Experience kidogo.
Usiseme kaka, usiseme.
experience kwenye stage.
Kwamba atatoa sasa.
Nataka kutoa madini, watu watakiwa waje pale enjoy. Imagine floor za ghorofa nyingi. Kuna maboti.
Yeah.
Think about it. Chochote kinaweza katokea. Ukashangaa stage imekaa kama mkia wa mamba afu umekuja mbele.
Yeah.
So it's gonna be a vibe.
Noma kabisa.
Yeah, sure.
Yeah.
Tarehe 30 Novemba pale Lugalo Golf Course. Inaitwa Superior Set ya Castle Lite. Kwa hiyo fika pale kama kiukweli hujapata tiketi yako, narudia tena, ticket za shilingi 15,000 general zipo na VIP za shilingi 50,000 zipo. Japo za shilingi 50,000 zinaenda kama mida ya jioni, jua linazama hivi. Kwa hiyo jitahidi upate kwako mapema kupitia app ya Nilipe. Na ni kwenye app ya Nilipe tu. Kwenye app ya Nilipe peke yake. Okay. Mantala ameniambia ni kwenye app ya Nilipe tu. So download application, nunua tiketi yako mapema. ALIKIBA, NANDY, thanks for your time guys.
You're welcome.
Kuna Elias TZA producer wetu alikuwa anauliza, NANDY utakuja na ile gari yako mpya? Hivi gari inakuja kwenye show?
Na umekuja nayo leo.
Kwamba ile
Ile ya zawadi aliyopewa zawadi juzi. Hivi ndio inakuja na leo pia mjengoni?
ngoja tutaikagua, tutaangalia.
Nimekuja na nyingine.
Umekuja na nyingine.
Anazo nyingi nyingi, msiogope. See you tarehe 30 Novemba pale Lugalo Golf Course.
Yeah.